Okay, bas leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 24 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Bas kama ilivyo kawaida mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele tukianza kulinyumbua kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba hivyo ni viwanda vya ndani kuula mikopo ya mitaji. Viwanda vya ndani sasa kuanza kuula mikopo ya mitaji. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa nasema kwamba Maharage, Chande, Uranga, Justina watenguriwa. Huyo ni Maharage, Chande, Uranga na Justina watenguriwa. Hapa nasema kwamba Samia atikisa kila wizara, mabadiliko ya kila mara yazigusa wizara zote huku yakizuia mijadala wa uchambuzi wa siasa na utawala. Hivyo Aweso pekee hajaguswa, Mwigulu Gwajima waguswa kihama. Okay, Samia atikisa kila wizara. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5. Okay, nam huku nako hatima ya Mwabukusi urais TLS ni siku ya Ijumaa. Nam hapa kwamba matarajio chanjo hii ya ukimwi yatoa mbawa. Hiyo ni matarajio ya chanjo hii ya ukimwi yatoa mbawa. Okay, nam naye Mashishanga agonga 90 akumbuka migogoro. Habari pia hiyo undani zaidi utaipata katika kurasa wa 15. The Citizen na gazeti lako hili katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba new data shows rise in crimes against minors. Okay, nam hapa deal givers manufacturers shillings 5.4 billion financing option. Okay, the full story also can get it on page 2. Nam mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, nalo tukilichambua hapa inatujuza kwamba hiyo ni kiungo mpya ashtua Yanga. Kiungo mpya ashtua Yanga katika prime season leo Jumatano ni Galaxy versus Dar es Salaam Young African ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Mbombela. Okay, nam huku nako Mfaransa kwa Ahoua mtajuta vita ya namba yaibua jambo. Huyo ni Mfaransa kwa Ahoua, mtajuta vita ya namba yaibua jambo. Okay, naam. Hiyo ni Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba Waziri Jafo awaaga NEC akimwagia sifa kwa utendaji mzuri. Okay, naye Makamba na Maharage Chande. Hayo ni mabadiliko yote wakuta pamoja, waliopongeza waliotumbuliwa wapumzishwa. Okay, Makamba na Maharage Chande, alama ya kuuliza. Habari hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako hukumu nyepesi kwa wanaobaka watoto zararamikiwa, bila kusahau taasisi zatakiwa kuzingatia ufanyaji wa tathmini ya athari kwa mazingira kabla ya mradi kuanza. Okay, hizo ni taasisi zinaweza kushauriwa kuwa zatakiwa kuzingatia ufanyaji wa tathmini ya athari kwa mazingira kabla ya mradi kuanza. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Taifa Tanzania, tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba ni Kibu Dennis, Simba Sports Club ni ubaya ubwela. Amuingiza Simba mkenge, alamba pesa ya usajili na kutorokea Ulaya. Uongozi wafunguka kuchukua hatua za kinidhamu kwa utoro wake kambini. Okay, naam. Nayo BASATA yamfungia babu wa TikTok.
na faini milioni 3. Naam. Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, gazeti hili nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hao ni vigogo iliyokuwa wizara ya Nape wafagiliwa. Vigogo iliyokuwa wizara ya Nape wafagiliwa. Hiyo ni uamuzi wa Rais Samia. Wapo mabosi wa TTCL, UCSAF na shirika la Posta. Pia nao wenye viti wa bodi waondolewa. Sasa ni mwendo wa kusafisha serikali. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3. Naye Bashungwa awataka wapangaji TBA kulipa kodi. Wa Machinga. Tukiguza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba PSG inamtaka Jadon Sancho, huku nako Yanga kibaruani tena Afrika ya Kusini, na nyota Simba wasalimiana ubaya ubwela, huku nako Azamu yaalikwa kule Rwanda. Nao TFF yasema Simba Coastal Union malizeni kiutu uzima. Okay, Simba na Coastal Union. Mwanahabari gazeti bora kabisa na mezani lenye kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba huyu ni Dr. Biteko agiza kukamilishwa kutumika zahanati ili ya mchele. Dr. Biteko agiza kukamilishwa kutumika zahanati ili ya mchele. Okay, taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Rais Samia atengua wengine 6. Huyo ni Rais Samia atengua wengine 6. Ni Zuhura Mulo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TTCL, na Mheshimiwa Peter Uranga, mkurugenzi mkuu TTCL, naye Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Mabongo, huyo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la Posta Tanzania, naye Maharage Chande Postamas mkuu wa shirika la Posta, naye Profesa John Nkoma mwenyekiti wa UCSAF, na Justina Mashimba afisa mtendaji mkuu wa UCSAF. Okay, nam yasema Rais Samia atengua wengine 6. Huku nako NEMC yatoa rai miradi ifanyiwe tathmini ya athari kwa mazingira. Naam, Mwanahabari tugezwa nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba kibegi cha jezi mpya Simba Sports Club kufunguliwa kule Mikumi. Nayo Manchester City ya mtamani kipa wa PSG, bila kusahau matajiri wa Dar es Salaam wao ni Azam FC kumaliza mechi mbili za kirafiki kule Morocco. Okay, Tanzania yetu ndo gazeti naona hapa mezani lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba ajira mpya sekta ya elimu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Hiyo ni makala asema ni utekelezaji kwa vitendo kwa maongozi ya mwenyekiti ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan anayekusudia kufanya mapinduzi na vyuo vikuu. Okay, naam. Kunako rais wa IPU Dr. Tulia aweka shahada la maua kaburi la hayati Mahatma Gandhi. Okay, Mahatma Gandhi. Naam. Ni Kamala Harris ana uwezo na sifa za kumshinda Trump? Hiyo ni swali la kuuliza hapa. Tumesema kwamba Kamala Harris ana uwezo wa sifa za kumshinda Trump. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba jela miaka 180 kwa kupola simu, fedha, TV kwa panga. Okay, ni wapi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako mgombea urais mwanamke USA azua kiwewe kila jimbo la mkubali.
Okay. Huku mama baba wafariki dunia wakisafirisha mwili wa mtoto. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, kwenye ripoti maalum mifuniko ya mama ntilie inavyokaribisha saratani. Oho. Huku bundi wazua taharuki shuleni wanaswa kwa njia ya maombezi. Okay, hapo katika habari picha tunao ni bundi waweza kunaswa shuleni, wanaswa kwa njia ya maombezi. Oho, okay. Huku nako mahakama yasimuliwa mama mwana walivyoua binti kikatili, yadaiwa walilenga asitoe ushahidi. Okay, taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Gamondi asema Dube bado afadhali kidogo kidogo Baleke. Naye barozi kwa Simba hii timu zijipange, asifu waliofanya usajili. Kocha Fadul naye asema hapo bado anahitaji wiki 4 hadi 5. Okay, nam Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, habari kuu kurasa zake za mbele nasema kwamba Samia wenye viwanda waongea lugha moja. Hiyo ni kila anachofanya. Wenye viwanda waweka msisitizo, wataja elimu bora, reli, barabara, kilimo haviepukiki, wasema ndio msingi wa maendeleo ya dira ya 2050. Okay, naye Samia atengua vigogo TTCL, UCSAF na Posta. Yupo Chande, Mashimba, Uranga na Profesa Nkoma. Naam. Tanzania Leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa nasema kwamba Azam FC yaalikwa kukipiga na Rayon Sports, huku nako Gusa achia Yanga itakavyoiva TS Galaxy hii leo. Okay, naye kocha Simba aidi kuanza na striker. Okay, Majira ndo gazeti nalo mezani na lenyewe tugeuza nyuma upande wa michezo inajuza kwamba Mikumi National Park ubaya ubwela ndani ya Mikumi leo, Simba Day, jezi mpya kuwekwa hadharani. Yanga Simba dimbani tena leo Afrika ya Kusini. Yanga Sports Club dimbani tena leo Afrika Kusini. Majira tugeuza mbele kwenye kurasa zake hapa inatujuza kwamba CRDB yatunikiwa tuzo ya ubora kuhudumia wajasiriamali wadogo na jarida la Euro Money. Okay, naam, kunako wasaka ajira polisi majina yao yaanikwa. Okay. Huku vijiji vyote Nyasa vyafikiwa na umeme, bila kusahau Bukombe wakoshwa na Rais Samia kuboresha huduma za jamii. Okay. Na Majira tukiangalia kwenye kurasa za mbele limejirudia. Hili ni Zanzibar Leo, nalo linaanza na kurasa za nyuma upande wa michezo, inatujuza kwamba uzinduzi Simba Day kufanyika mbuga ya Mikumi leo, kunako ZFF kutangaza kalenda ya matukio 2024. Okay, naam. Zanzibar Leo ndo gazeti linalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba huyu ni Dr. Mwinyi ateua mwenyekiti bodi ya ZCSLA. Okay, naam, huku nako Kamal Harris aungwa mkono na chama chake kuwa mgombea mteule. Naam, napendeza. Huku diwani awahimiza wana CCM kujisajili kielektroniki, naye Wema kuondosha msongamano madarasani. Aha, naam, Raia Mwema Jumatano ya leo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Twiga Stars mabingwa kule Tunisia, na Kibu Denis ailiza Simba akomba pesa zote kisha atimkia Ulaya bila ruksa.
Okay, huku nako hukumu dhidi ya kina Hersi Saidi inastua. Okay, Raia Mwema Jumatano hii ya leo, muungwana ni kitendo, na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Waislamu msikiti wa Bondeni BAKWATA wakabana koo. Okay, Waislamu msikiti wa Bondeni BAKWATA wakabana koo. Huku Nape Makamba walikosea hapa, wadaiwa kutamba bila wao CCM haitoboi. Panga jipya kufyeka mawaziri wanne. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako Samia afyeka wasaidizi wao wamo Maharage Chande, Peter Uranga wa TTCL na MD na wenzake wapasuka vipande. Hiyo ni CCM ACT Wazalendo wanawasubiri kwa hamu. Mbowe ahusishwa kushawishi wasiondoke. Okay, MD na wenzake wapasuka vipande. Naam, hayo ndio magazeti yetu siku hii ya leo, siku ya Jumatano ikiwa tarehe 24 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma hii ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.